Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha Profesa Adolf Mkenda amesema serikali itaendelea kuiwezesha Taasisi ya Takwimu nchini ili iwe na uwezo wa kuzalisha takwimu bora zitakazosaidia katika mipango mbalimbali ya serikali ya kuboresha maisha ya wananchi. Akizungumza katika maadhimisho ya siku ya takwimu yaliyofanyika leo katika Chuo cha Takwimu cha Mashariki mwa Afrika, Profesa Mkenda amesema serikali inatambua umuhimu wa takwimu, hivyo itaendelea kukiwezesha chombo hicho katika kutekeleza majukumu yake ya kuzalisha takwimu sahihi.
Sasa hivi watu wanasema tunaona uchumi unakuwa, lakini ukiangalia sekta zinazokuwa sio zile sekta ambazo zinaajiri wananchi walio wengi sana. Lakini kwamba uchumi unakuwa ni kweli. Ndio maana nimesema pale ndani kwamba takwimu tunazozitoa ni za kweli. Lakini umuhimu vile vile ni jinsi tunavyozitafsiri hizi takwimu, kwa sababu usipozitafsiri vizuri unaweza ukawatia mashaka takwimu hizi. Kumbe ukiziangalia vizuri zinakupa msukumo wa kisera kwamba tufanye sera ya kufanya mageuzi ya kiuchumi.
Profesa Mkenda amesema pamoja na takwimu kuonyesha kukua kwa uchumi, maisha ya Watanzania bado yameendelea kuwa ya hali ya chini, hivyo kama takwimu sahihi zikitumiwa kwa wakati sahihi itasaidia kutafsiri uhalisia wa ukuaji wa uchumi.
Kwa takwimu hizi tunatakiwa tupange vizuri mipango yetu kama serikali inavyofanya sasa hivi, kuhakikisha kwamba tunaleta mabadiliko ya uchumi, kujenga viwanda zaidi kwa ajili ya kuajiri watu zaidi, kuongeza tija kwenye kilimo ili watu wanaofanya kazi kwenye viwanda waongezeke, tija kwenye kilimo iongezeke, na hivyo ukuaji wa uchumi huu utakuwa unaingia mifukoni mwa wananchi walio wengi zaidi.
Naye mkurugenzi mkuu wa NBS Dr. Albina Chuwa amesema wakati umefika kwa Tanzania kupanga maendeleo kwa kutumia takwimu sahihi.
Wakati umefika wa kutumia takwimu katika kupanga maendeleo ya wananchi sehemu zote za mijini na vijijini. Lakini tuangalie kuliko athirika zaidi ni wapi sasa hivi ni mijini. Na kwenye sensa tumeona kwamba 30% ya Watanzania wote wanaishi mjini na 10% ya watu wote Tanzania wanaishi hapa Dar es Salaam. Sasa ni jukumu letu wote kwa pamoja tukae tuone ni nini cha kufanya.
Naye mkuu wa kitengo cha TEHAMA toka SSRA Karina Wangwe alikuwa na haya ya kueleza.
Hizi takwimu zinatusaidia sana sisi ambao tunasimamia sekta ya hifadhi ya jamii, ambayo tuna masuala ya pension, tuna masuala ya afya, tuna masuala hata ya elimu kwa watoto ambao wamefiwa na wazazi. Basi hizi data zinatusaidia sana kupanga kwamba basi mafao gani ni muhimu kwa sasa kwa taifa, ni muhimu kwa sekta gani, kama walivyotuelekeza kwamba vijijini tofauti na mjini.
Hiki ndio chuo pekee ambacho kinatoa mafunzo ya takwimu katika bara la Afrika, na siku ya leo wameadhimisha siku ya takwimu tangu ulipoanzishwa mwaka 1999. Ilikuwa isherekewe wiki iliyopita, lakini kwa sababu ya maandalizi imefanyika leo. Ripoti kutoka hapa Changanyikeni jijini Dar es Salaam, Peter Elias, Mwananchi Digital.